Mtuhumiwa mwenyewe ndio huyu hapa.
Kijana, kwa majina naitwa Afande Njenje.
Afande Doni.
Kwanza hivi sasa uko chini ya ulinzi.
Amefanya nini?
Ashutumiwa kwa kosa la kumbaka Sandra mpungufu wa akili.
Mke wangu, kamjulishe Kipara kuwa nimekamatwa.
Mume wangu. Shem. Shem. Shem.
Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo Shem, kuna tatizo.
Lipi hilo?
Mume wangu amekamatwa. Umekuja maaskari pale nyumbani wamemchukua.
Kwa maelezo yao maaskari, mume amefanya kosa gani mpaka wamekuja kumchukua?
Kwa maelezo yao wanasema amembaka yule chizi.
Sasa wewe una uhakika gani kama mumeo hajafanya hilo jambo mpaka unasema sio kweli?
Kuna watu walikuja pale nyumbani wanamtafuta yule chizi, na inavyoonekana wale watu hawakuwa watu wazuri. Na mimi nikamwambia mume wangu akamsaidie, lakini nia yake haikuwa mbaya.
Shemeji, mimi nikwambie, ni dhahiri mumeo ni mbakaji, na unanishangaza sana unapotetea uovu wa mume wako.
Ndiyo, sio kweli.
Okay, oro ni oro. Lengo, nia na dhumuni ya wewe kuja hapa kwangu ni nini?
Lengo na nia la kuja hapa, naomba tukamsaidie mume wangu. Kula alipoenda sio pazuri kabisa. Shemeji, naomba unisaidie.
Unajua shemeji, watu wanaotenda mambo mema na yenye busara kwenye jamii kweli kule sio pazuri, ila watu wanaofanya upumbavu na upuzi kama anaofanya mumeo, basi ndo wanastahili waende kule.
Shemeji, usifanye hivyo.
Ndo nafanya sasa, unaweza kwenda.
Mwenyekiti, mume wangu hahusiki katika hili, mnamsingizia tu.
Kwa sasa mimi siwezi kukusaidia kwa jambo lolote kwa sababu hili swala lipo ngazi za juu.
Mume wangu hakuwa na nia mbaya na yule binti, alikuwa anampa msaada tu, maana kuna watu wanamtafuta.
Hivi wewe na mumeo mnatuona sisi watoto wadogo, si ndio? Kwa hiyo msaada huo ndo atoke nayo vichakani?
Lakini mwenyekiti.
Lakini nini? Eh? Unataka na mimi nitetee upuuzi aliofanya mumeo ili na mimi nionekane mbakaji, si ndio? Haya, toka nyumbani kwangu. Toka! Na nitawanyoosha. Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kijiji, Alwatan mkongwe.
Bila shaka wewe ni mke wa Kampiti mzee wa jembe.
Ndiyo, ndo mimi, hujakosea.
Toka nifike hapa ni nusu saa sasa. Nimegonga mlango lakini naona pako kimya. Vipi mumeo nimemkuta?
Hapana, bado hajatoka kwenye mizunguko yake ya kila siku.
Hiyo ni business card yangu. Akija utampatia na umwambie anitafute.
Samahani kaka.
Bila samani.
Kwani wewe ndio Zungu?
Kazi yetu imebakia kidogo kuisha na imebaki siku chache sana kumalizia kilichotuleta huku. Kwa nini unaniambia nistopishe?
Kuna vitu haviko sawa, na ndio maana nimekuamuru usubiri kwanza, lakini vikikaa sawa utaendelea na kazi yako.
Tulikubaliana wakati tunakuja huku tutaifanya hii kazi ndani ya wiki 2. Hii wiki inaelekea ya 3 sasa. Alafu wewe unaniambia nistopishe?
Wewe bosi wako ni nani? Sasa mimi nimekuamuru usubiri kwanza, kuna vitu havijakaa sawa, na vikikaa sawa utaendelea na kazi yako. Kama unahisi una bosi mwingine, fanya unachojisikia.
Kipara, mimi nina imani kabisa kwenye hili Kampiti wanamsingizia.
Sawa, anamsingizia. Je, unaweza ukaniambia kule vichakani na ule binti walitoka kufanya nini?
Kipara, huu sio muda wa kuanza kukaa na kujaji hayo. Vizuri tungeongozana mimi na wewe kwenda kumuona, alafu kule ndo tutaweza kujua ukweli juu ya hilo.
Kumjani mjita wa mkulumani bafeto. Mimi ninyanyue miguu yangu sasa hivi niende kule kituo cha polisi, nimewekwa ndani. Hiyo nini? Sidanje demo. Mimi na akili zangu sawa sawa, sio chizi kama ulivyokuwa wewe. Mimi nikwambie kitu kimoja, mimi kutoka hapa kwenda kule kituo cha polisi, never. You are people forever.
Sasa
hey, keep quiet. I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. You are good lunch, my friend. Take care. Just do it.
Habari shoga yangu.
Salama, karibu.
Asante, nimekuja kuomba moto kipenzi.
Moto? Mbona sijawasha?
Nitaka nishangae. Unapata wapi nguvu ya kuwasha moto wakati mume mbakaji?
Sasa moto na mambo ya ubakaji inahusiana na nini hapa?
Kwa kama mume mbakaji tusiseme.
Sawa.
Nimekuelewa, unaweza kwenda.
Nilizani wastaarabu, kumbe washenzi watupu.
Sawa, nimekuelewa, nenda.
Sawa mama mbakaji, nilikuwepo. Kipara, mambo.
Poa.
Unaenda wapi?
Naenda kwenye mihangaiko.
Nilijua unaenda kumuona yule mbakaji mwenzio.
Hivi unajua kwamba nakuheshimu sana, alafu mdomo wako na kinywa chako sikutarajia ungetoa maneno machafu kama hayo. Na siku zote Waswahili wanasema muheshimu basi anayekuheshimu. Kwa nini unavunja heshima yangu?
Hivi mnashindwa kuja kutubaka wadada wazuri kama sisi, mpaka mnaenda kubaka watu wenye upungufu wa akili?
Laiti ningejua unanisimamisha hapa kwa ajili ya kuniambia uo upuzi, nisingesimama. Na hawa wewe una matatizo ya infection. Sasa basi, naomba kabla sijakutia makofi au sijakupiga mabao uondoke.
Kipara, unajua ni mzuri sana.
Asante. Unaweza kwenda.
Kipara, navutiwa na hizo ndevu zako.
Asante. Unaweza kwenda.
Kipara, hayo macho yako yananivutia sana. Yaani ukiniangalia mwili wangu wote unaregea.
Nashukuru. Unaweza kwenda.
Kipara, una karangi fulani hivi, sema umekosa tu mafuta.
Odi. Odi. Shikamoo mama.
Kwa hiyo mmembaka mjukuu wangu vichakani, ukaona haitoshi, umeamua kuja mpaka hapa nyumbani upate kumbaka vizuri, si ndio?
Ah, mama, mbona unanichanganya sikuelewi? Unamaanisha nini mamangu?
Ah, unielewi kitu gani? Mtu akitembea na mwizi na yeye anakuwa nani?
Mtu akitembea na mwizi naye ni dhahiri ni mwizi, kwa sababu haiwezekani ukatembea na mwizi alafu wewe usiwe mwizi. Hiyo inakuwa mambo ya impression, association. Kwa hiyo lazima na wewe uwe mwizi.
Nashukuru kulifahamu hilo. Kwa hiyo anaitembea na mbakaji na yeye ni mbakaji. Kwa hiyo wewe ni mbakaji. Nimetumia akili yangu na dili zangu hizi mbili nikatambua kama wewe ni mbakaji. Kwa hiyo kuanzia leo hapa nyumbani kwangu nisikuone. Siku nitakayo kukuta ndio utanijua mimi nani. Umemwona mwenzio yuko jela kule, na wewe tena kunyia debe kule kule. Tena ukifika kule kukutana naye, mwambie Mama Migomba anakwambia ubaya ubwela.